Jina langu naitwa Dr. Nature, ni mtaalamu wa afya, hasa jinsi ya kutumia chakula pamoja na mtindo wa maisha kukinga na kutibu magonjwa mbalimbali. Leo nataka nikuoneshe jinsi ambavyo mimi binafsi nimefanikiwa kunywa maji ya kutosha kila siku. Nafahamu kwamba hii ni changamoto ya watu wengi sana ambao wanafahamu faida za kunywa maji ya kutosha, lakini sasa hawajui hayo maji wanayakunywaje. Kuna changamoto hapo. Inafika mpaka siku nzima inapita mtu hajanywa maji kabisa. Na sio kwamba kwa sababu hafahamu faida za kunywa maji hayo, lakini tu ni kwa sababu hajui hayo maji anakunywaje. Ni changamoto. Kwa hiyo leo nataka nikupe tekniki ambayo mimi binafsi nimeona inasaidia, na kama ukiitumia itakufaa pia hata wewe. Mezani hapa nina chupa mbili za maji kama ambavyo unaona. Kuna hii moja ina ujazo wa lita 1.5 na hii nyingine ina ujazo wa lita 1.5. Sasa ni kweli kwamba kila mmoja anatakiwa anywe maji kulingana na uzito wake, lakini kwa mtu mzima tunatarajia angalau lita 2.5 zisipungue. Hizi mambo ya calculation na zingine tutajifunza wakati mwingine, lakini leo nataka nikupe ile misingi kwamba unawezaje kuanza sasa kunywa maji. Unaweza kuwa unajua unatakiwa kunywa maji hata lita 1, lakini unakunywaje? Ndio kitu ambacho nataka kwenda kukizungumzia wakati huu. Sasa kuna ka uvivu fulani ka kunywa, ka kutafuta maji. Unajua kunywa maji sio mpaka ubane na kiu, lakini unatakiwa kunywa maji ya kutosha kila siku. Kunywa maji ya kutosha kila siku, kwa sababu unajua sehemu kubwa sana ya mwili wako ni maji. Kwa hivyo ili afya yako, kinga yako ya mwili iwe vizuri, lazima uweze kunywa maji ya kutosha. Kwa hivyo unatakiwa kufanyaje? Hakikisha kwamba unapata chombo cha maji ambacho unaweza ukawa nacho karibu wakati mwingi, ambacho mimi huwa nafanya. Kwa hiyo hizi ni chupa zangu za maji, huwa zinakuwa karibu mara nyingi wakati nikiwa nyumbani. Kwa hiyo nikiziona mezani ni rahisi kwangu mimi kuanza kunywa. Nimeona siku mbona nimefika nusu hapo hata moja sijamaliza. Kwa hiyo nachukua chupa yangu na mimina maji. Na mimina maji na kunywa taratibu huku naendelea na nini? Na shughuli zangu. Kwa hiyo maana hadi siku inakuja kufika nimeshamaliza ile chupa nyingine. Lakini sio kwamba muda wote utakuwa nyumbani. Kuna wakati fulani unaenda kazini, wakati fulani unaenda kwenda labda shuleni, wakati fulani unakwenda labda shambani. Hakikisha kwamba umebeba maji yako kwenye chombo, kama ni chupa kama hizi au chombo kingine. Kuna container nyingi siku hizi za maji ambazo zinakusaidia wewe kuweza kubeba. Lakini hakikisha kwamba unakuwa na maji yako karibu ili kurahisisha ile kuepusha ule uvivu fulani hivi ambao unakuja ili kuepusha wewe kuweza kunywa maji ya kutosha. Kwa hivyo hiyo ni tekniki ambayo ni rahisi. Hebu jaribu kufanya, alafu utaniambia jinsi gani ambavyo umefanikiwa au umeshindwa, alafu tutasaidiana katika sehemu ya comment. Alafu au kama una maswali mengine tutaelekezana. Karibu sana, wewe Dr.